Labda hujui, tukueleze kwamba kawaida ZRA kila ifikapo mwezi wa 12 ni mwezi wa shukurani na furaha kwa walipa kodi. Hivyo tunakuwa tuna kawaida ya kupita na kuwashukuru walipa kodi wetu pamoja na kufurahi nao katika matukio mbalimbali. Kwa hiyo leo tuko hapa kwako kwa ajili ya kukusikiliza, kukuona, kusikiliza changamoto zako katika uendeshaji wa biashara zako na ulipaji wa kodi. Tafadhali naomba utuambie nini kinakukwaza, kipi labda tukusaidie ili tuweze kuenda sawa sawa. Lengo ni kufurahi pamoja. Tunashukuru kwa mchango wenu ambao mnautoa kwa serikali kuu kupitia kodi zenu, inawezesha nchi hii kupata maendeleo. Basi ni vyema tukawa tunapata siku tuna share ideas pamoja ili tuweze kuendelea vyema. Naam, tunakusikiliza. Vipi, kuna changamoto yoyote ya mfumo ya kimfumo wa utoaji risiti za kielektroniki?
Bado kidogo tunataka kujua katika kulipa kodi, yani asilimia ngapi na
Asilimia inategemea na usajili wako. Kwa mfano kama wewe hapa Multitrade Tanzania tunaona una harakati tatu ambazo unafanya, lakini asili yako kama Multitrade ulisajiliwa kuwa ni mlipa kodi wa VAT. Sawa? Kwa VAT ni asilimia 15 tu. Na ndio maana ulipokuja kufungua hii Multitrade Discount Shop tuliendelea kukuweka katika kodi yako ya asili ambayo ni asilimia 15 ni VAT. Na hii inaendana na nature ya biashara pia unayofanya, kwa sababu ya nature ya biashara yako pia ingeliweza kuchukua kodi yako ile ile, na kikawaida kodi yako ya asili ndiyo kodi yako ambayo utaendelezea biashara zako, isipokuwa iwapo nature ya biashara itabadilika. Kwa mfano, Multitrade una sense ya apartment ambazo ni hoteli, huwezi kuwekwa asilimia 15 tena kwenye hoteli, kwa sababu wewe hoteli yako haijakidhi hizo nyota za kufikia huko. Kwa hiyo tumekuweka asilimia 12 ya hoteli level.
Nakusikia.
Kwa una asilimia 15 Multitrade Tanzania kama Multitrade Tanzania, una asilimia 15 Multitrade Discount Shop, lakini una asilimia 12 ya hoteli. Labda mashine tangia nimekupa zinakutatiza kwa sababu tayari una mashine, unatumia mfumo wetu katika sehemu tatu. Unatumia mfumo wetu katika hoteli, unatumia mfumo wetu katika discount shop, unatumia mfumo wetu katika Multitrade Tanzania ofisini. Je, kuna matatizo yote ambayo unapata ambayo unahisi unahitaji msaada au elimu zaidi?
Mpaka saizi bado kidogo, lakini kuna swali kidogo tutaka kuuliza katika mfumo.
Naam, uliza.
Maybe hii mashine hii moja nataka wakati mwingine hadi unit nyingine, maybe nataka nitumie hii nini chombo kingine ambacho rekodi zile zile kutumia huu mfumo wenyewe, sio lazima hadi nitumie mashine, maana wakati mwingine sometimes mashine inahangaisha.
Ndio. Kompyuta tunatumia. Tunatumia kompyuta, ndio maana tumekupa ile portal.
Yeah, kompyuta au iPad. Yeah,
Au iPad au simu.
maybe kitu.
Basi unaweza kutumia kompyuta. Hii mashine tunakupa tayari ina uwezo wa kutumika kama mashine, lakini pia unapokuwa na kompyuta yako unaweza kulogin na ukawa tayari unafanya service ambazo unazifanya ndani ya mashine hii. Sawa? Ambayo ndio una login kwa ile portal yetu ambayo tumekuandikia pale ni portal.vfms.zanrevenue.org. Ukiingia tu pale utaweza kufanya harakati ambazo unaweza kuzifanya ndani ya mashine hii.
Sawa sawa.
Ukauza na kutoa risiti na kutoa ripoti na mambo mengine.
Asante sana, karibuni tena.
Asante, tunashukuru. Kuna jingine lolote?